Ukifanya over and over again, over and over again. Nikikwambia kama una plan, kama uko na kitu, hadi nilikuwa nishakwambia kama hauna do hiyo siku, nilikuwa najua nitapata do juu kuna job nilikuwa nishafanya. Nilikuwa najua hiyo siku hatutalala njaa. And the following day vitu zingekuwa tu fiti, but wewe ukadecide tu uende. Mi sina shida juu ulienda kusurpriseiwa girlfriend's day. Shida yenye mimi niko nayo ni the fact that uliacha nikatoka mahali penye nilitoka na nilikuwa nimeshinda rehearsals, nimechoka, nikafika kwako na unajua kwako ni mbali na kwetu pia ni mbali, and at night ukaniachilia tu, wewe enda home, wewe enda home, tutaongea, we're going to catch up, it's going to be okay, see we will talk, aki ukifika home nipigie. Alafu nikifika hadi home nikikupigia simu haushiki, haushiki, you just don't care, you don't care about me and you want me to be safe in your hands. Like nikienda kwetu naambia wazazi wangu I have a best friend, nimeenda kwa Nelva and she's going to take care of me. They can't allow such. Mi ninataka tu niexplainie mbona ulinifanyia hivyo. Hujai nifanyia hivyo before?
Yeah, it has never happened that way before. And you know I do care. Like, see, most of the time tunashindanga na wewe, like hadi ukitoka kwenu parents wako wako sure you are safe in my hands, like for real, like I do care. I'm your best friend forever. But sasa hiyo siku ili happen too. It was just an emergency na ika happen venye ili happen, but I'm sorry because of that.
Mm-mm. Si feel kuna any reason enough. Mbona haukuniambia like later on mpaka saa hii you didn't even reach out uniambie this was the emergency yenye niliitiwa hiyo siku. Mwanaume anakuitia emergency saa 3 ya usiku na unatoka tu unachanisha msee huko kwa barabara because a man has called you of an emergency.
Just the same way you never tell me when you're going out.
Oh.
Eh.
Sasa mimi kwenda out pay ni issue like
Eh, si wewe unaenda out peke yako.
Usikuwe hivyo. Like wewe unakuanga busy from Sunday to Sunday, hakuna siku unakuanga na off. The times zenye tunakuanga nazo za kuspend na wewe ni siku zenye mi hukuja kuspend kwako usiku. Mimi kwenda out sio issue. I mean, ni mara ngapi tumeplan tunaenda, ikifika hiyo siku unaniambia, oh, I am sorry, I can't make it. Hiyo do nilitumia mom home, sijui sister yangu alisema, ai mimi.
But sasa si hata ukienda peke yako mbona una post?
Sasa nisipost. Si simu ni yangu. Simu ni yangu. Na nikiingia online like oh my God, you're so selfish. Like utaki mimi ni post na nimeenda mahali. I am proud of what I do for myself.
So you don't care about me.
No, wacha kunigeuzia hii story. We ni mara ngapi hata unanipostingi? How many times?
Huwa nakupost for real.
Hakuna uongo. Once in a blue moon. Mimi hadi nikikupost, hata nikiweka videos zetu za TikTok hauonangi, hauviewingi, haucommentingi, haushare, haunitag. Alafu unataka kujam juu mimi nimeenda out, nimepost na watu wengine.
But unajua the reason I nilistop kunini kukutag TikTok na kulike video zako na kushare. Unakumbuka you snitched me?
Kwa nani? Siku gani? Mimi. Wewe acha uongo.
Eh. Sasa sahii unataka kukataa you never snitched me.
Mimi sijai kusnitch.
So you are putting all the blame on me.
Ngoja nikuulize, niko na siri ngapi zako? Like hizo vitu zote zenye unafanyanga na zenye siambiangi watu. Hadi ile siku yenye ulidanganya kwenu ati umekuja kwetu. Mamako akaka kunipigia simu mpaka usiku akidhani ninamdanganya. Nilikusnitch kwa nani?
But you promised you will keep all secrets for me.
No, niambie tu nilisnitch nini?
Unataka kusema hujui story na ulinisnitch kwa ule chali yangu.
Acha kupoteza chali yako mgani? Acha kupoteza time. I mean, enda tu straight to the point. Niambie ulienda ukaambia nani hivi na hivi na hivi na hivi. Mi hakuna kitu nimesnitch yako. Like as far as I know, umeniambia vitu mingi sana. I have so many secrets hidden zenye hata sometimes ninasahau wingi, zingine hata lazima unikumbushe ndo ninijue ninajua. Alafu unasema nilisnitch. Mimi hakuna mtu mwenye nimeambia anything kukuhusu.
You're sure?
Eh.
Okay, then ni mimi tu nilioverreact after kusikia maneno kwa watu wengine nikakosa kukutrust.
Yani watu wengine, yani Nelva, unasahau mahali penye tumetoka. Mtu anakwambia vitu alafu ndizo unataka kuja kuniambia hapa. Dunia mzima ikiona venye watu wanakwambia vitu alafu zinakuconvince that mimi naweza kuwa nimefanya hivyo.
But ni situation.
Situation gani? Situation gani?
Unajua yote niliambiwa ni yote nilikuwa hadi niko depressed, niko frustrated, yote yenye tulikuwa tumekosana.
Unakuanga depressed kila siku, unakuanga depressed kila siku. Are you always sad?
No.
Na every other time mimi nikikupigia, even times hadi ni mimi huwa nataka kukuja kukuona.